Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete ameongoza washiriki zaidi ya 1,000 katika mbio za hisani za kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zilizoanzia eneo la makaburi ya MV Bukoba Igoma hadi Kisesa mkoani Mwanza. Akizungumza na washiriki mara baada ya kuhitimishwa kwa mbio hizo, Kikwete ameipongeza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambao wamebuni mpango huo ambao unaonesha urithi wa hayati Mwalimu Nyerere.
Kwa kweli nataka niseme yaliyotokea leo niliyoona katika mwili wangu, naweza kukiri kwamba kwa kweli umoja wa vijana nimeshaondoka. Kwa sababu kutoka hapa mpaka Butiama tulikwenda kwa miguu na tulitembea siku nzima. Tulikuwa tuna vituo tunasimama kwa muda wa lisaa, maeneo mengine mpaka saa 1:30, pamoja na muda wa chakula na kulala, lakini kwa kweli sikuchoka kama nilivyochoka leo. Sasa hizi ni dalili kwamba maybe huenda ndo tumeshaanza kusogea au labda tunatakiwa tufanye mazoezi kwa wingi. Lakini mimi nadhani la pili la daktari alikuwa anasema hapa toka Bugando kwamba mazoezi yanahitajika. Kila tunapofika kwenye shughuli za kilele cha Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yawe ni mambo ambayo tunaendelea kuyafanya. Hongera sana wewe na wenzako kwa kuliona hili. Sisi kama serikali nataka nikuahidi kwamba tutaendelea kushikana nawe kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika na linakuwa zuri zaidi lilivyokuwa mwaka huu, ili mwakani liwe zuri zaidi, na ikiwezekana wakimbiaji wa wengi sana, na ikiwezekana jambo hili liwe na mvuto mkubwa, yani sijui hatuwezi kusema kuliko Mwenge wa Uhuru, lakini likaribie mvuto wa Mwenge wa Uhuru ili jambo likae vizuri katika ardhi yake na ardhi ya TBC ambayo mmeendelea kuifanya. Ndugu washiriki, leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kupongezana, lakini pia ni siku ya kufanya dua kwa wazee wetu. Dua hii iendane pamoja na kumkumbuka muasisi wetu, lakini muasisi huyu aendane pia na sisi kutenda yale ambayo alikuwa anayafanya mema kwa ajili ya nchi yetu. Matembezi haya yametukutanisha, yamejenga urafiki baina yetu. Kuna watu tulikuwa tujaonana siku nyingi, leo tumeonana. Na kuna watu ambao ninaamini kabisa walikuwa hawaongei, lakini leo wameshiriki wote marathon hii. Hii ni ishara ya kwamba kupitia Mwalimu Nyerere ule umoja wa kitaifa aliokuwa na ubili utafanikiwa. Lakini pia kupitia Mwalimu Nyerere ile maadui aliokuwa anawapinga wale maadui watatu, na katika asubuhi ya leo watoshe kuzungumza adui mmoja, maradhi, nadhani tumepambana naye vizuri. Ni wazi kabisa kwamba Mwalimu Nyerere anaendelea kuishi kati yetu, lakini sisi tunatakiwa tuishi naye kwa vitendo. Yeye amekwisha tangulia mbele ya haki, sisi tutaendelea kumuishi na kumkumbuka kwa matendo, ambayo matendo hayo ndio yataendelea kuwa kumbukumbu nzuri ya msingi ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametujengea katika nchi yetu. Na hivyo sisi tu ambao tuko nyuma tukimwangalia yeye kama kigezo chema cha uongozi katika nchi yetu, manake tutafika pazuri, na kwa hakika yeye ataendelea kuwa baba wa taifa letu hili, kwa sababu yote yanayofanyika leo ni mambo ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwishi katika kipindi chake, ikiwezekana katika miaka mitatu au miwili au ameyatimiza. Lakini kama unavyojua sisi binadamu ni wapangaji, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mipango. Yeye amempeleka mbele ya haki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ameacha athari njema ambayo leo tunaiona kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amebainisha mwitikio mkubwa walioonyesha washiriki wa mbio hizo kuwa ni ishara kwamba wamehamasika vya kutosha na ushiriki wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru siku ya Oktoba 14, 2024 katika uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza.
Wakimbiaji wote ambao wamejitokeza kuja kukimbia na sisi leo, lakini pia tunawashukuru wadhamini wote ambao wameshirikiana nasi katika kuandaa marathon hii, lakini pia tunawashukuru sana wizara kwa kuendelea kutuamini kuwa wenyeji wa shughuli hii. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, leo hakuna maneno mengi hapa, hakuna hotuba.